Kwa heshima Baba Askofu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa, kwa nafasi ya kwanza tunamshukuru Mungu kwa zawadi yako kwa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu kwa kutumikia katika jimbo kuu la Dar es Salaam kwa kipindi cha miaka 25. Miaka 15 kama padre na miaka 10 kama askofu hapa Dar es Salaam. Tarehe 23 mwezi huu wa Juni, Jumanne iliyopita, Baba Askofu pamoja na wenzake wawili, Padre Beno Kikudo na Padre Martin Dominic, waliadhimisha jubilei ya miaka 25 kama makuhani. Tuwapongeze. Tunakushukuru zaidi kwa kukubali na kwa kweli kwa kutupendelea sisi wana St. Joseph, kwa sababu nadhani ni parokia pekee tuliopata nafasi ya kumuaga kiparokia. Lakini haikuja kwa bahati mbaya, kwa sababu hili ni kanisa kuu, ni kanisa la kiaskofu. Kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu kupata upendeleo huo, askofu aje kuaga katika kanisa lake. Tunajua ipo siku ya kuaga kijimbo, tutakusanyika na jimbo wote, lakini baba askofu akakubali. Na shukrani hiyo tunaishukuru zaidi kwa kweli kukubali kuwa nasi tangu misa ya kwanza. Sababu kwanza tulikuwa tuna sita kwamba anaweza kukubali labda atakuja misa saa 4 tu, lakini tukasema waumini wote wa St. Joseph wanapaswa kumuaga ili iwete ile picha kweli kwamba kanisa kuu limemuaga. Na tulipoongea naye Jumatano kule St. Peters akakubali na tumekuwa naye. Baba, asante sana, tunashukuru sana. Kama alivyosema mama mwenyekiti, kwa kweli masomo ya leo yameeleza kila kitu kuhusu safari ya utume ya baba. Baba Askofu Nzigilwa, labda pengine kama mjui historia yake, kimsingi huyu ni mwana Dar es Salaam. Kuzaliwa kwake, shule ya msingi, kutumwa seminari, amekuwa padri hapa, amekuwa askofu hapa. Kimsingi ndio anatoka nje ya Dar es Salaam kwenda kufanya utume. Kwa hiyo kwa sisi kama wana Dar es Salaam tunamtuma huko Mpanda. Wanampanda waweze kupokea zawadi yetu, na kwa hakika wataiona hiyo zawadi, kwa hakika wataifurahia hii zawadi, sababu tumemfahamu, tumeishi naye, ametushirikisha mengi, ametuongoza vyema sana. Sasa kipindi hiki cha miaka 4 5 iliyopita hapa amekuwa almost ni kiongozi katika jimbo, wakati Baba Mazama kidogo afya yake inatetereka, lakini amejitahidi kuweza kwenda vizuri na kutufikisha hapa tulipofika. Namna fulani wengine tuliposikia tangazo lile la kwamba ameteuliwa kwenda jimbo la Mpanda, wengi walisikitika. Hawakusikitika kwa sababu anaenda Mpanda, walisikitika kwa sababu tunaondolewa. Lakini tutafanyaje? Mpanda nako kuna waamini, Mpanda nako kuna Wakristo, nao wanahitaji mchungaji. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu na kumsindikiza kwa sala zetu na matashi yetu mema. Na tumesikia vile vile katika tangazo kwamba wale watakaoweza kumsindikiza basi tuungane pamoja ili siku hiyo tarehe 2 mwezi wa Agosti kule Mpanda wasikie mrindimo wa Dar es Salaam, wasikie mtikisiko wa Dar es Salaam, waone kwamba kweli jiji limeingia. Ingawa wengine wanasema kwamba siku hizi sisi ni mkoani, Dar es Salaam itabaki kuwa ni jiji tu. Hatuwezi kuita mkoani Dar es Salaam hata kidogo. Hata kama makao makuu yamehamia Dodoma, Dar es Salaam bado ni Dar es Salaam na itabaki na heshima yake na ukubwa wake. Na kwa mantikio basi ninahamasisha na kuwaomba ndugu waumini tujipange vizuri.
Hiyo tarehe 30 tuanze safari tuelekee Mpanda, kiasi ambacho kwamba tunapoanza safari huku ule upepo uanze kusikika toka tarehe 30 kwamba kuna watu wanakuja huko kumleta mtumishi ambaye anastahili, mtumishi ambaye anaweza, mtumishi ambaye yuko tayari, mtumishi ambaye, nakosa maneno mengine ya kuongezea, yanajieleza kabisa. Na somo la Injili kwa kweli, kwa namna fulani wakati baba askofu anahubiri hapa, nilikuwa naona kama anajihubiria yeye mwenyewe yale masharti ya utumishi. Angeweza kusema sasa mimi nimezaliwa huku mjini, mimi nimekulia huku mjini, nimefanya kitu huku mjini, nitaachaje tena watu wa Dar es Salaam? Lakini alipoambia Baba Mtakatifu akasema mimi hapa nitume, niko tayari. Tumpige makofi kwa hilo. Kwa maneno hayo, kwa niaba ya baba paroko, mapadri wenzangu, watawa na waamini walei wote, tunakutakia Mhashamu Baba Askofu safari njema, utume mwema, Mungu akubariki. Najua Dar es Salaam utakuja mara kwa mara kwenye vikao, kwenye shughuli mbalimbali, bado mambo mengi yanategemea Dar es Salaam katika nchi yetu. Basi tunakukaribisha. Dar es Salaam bado ni nyumbani kwako na patabaki kwa nyumbani kwako siku zote. Mungu akubariki sana na safari njema. Asante, asante sana. Basi kabla hatujapata baraka yake ya mwisho, kama atakuwa na neno, na kukaribisha Mhashamu Baba Askofu useme, au kama sivyo basi utubariki tumalize ibada ya misa takatifu. Karibu baba.